Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nikusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni mimi ndugu yako Adam Komba kutoka EAGT mji wa makimbilio kwa Pastor na Bishop Anthony Michael Asenga. Leo ndugu yangu, ningependa tujifunze sababu ipi iliyomfanya Kalebu na Yoshua peke yao ndio waweze kuingia kwenye nchi ya Kanaani au kwenye nchi ya ahadi, ijapokuwa tunajua kule Misri waliokolewa wengi zaidi ya watu milioni 2.5 kama tunavyojua wanatheolojia mbalimbali wanavyojua, zaidi ya watu milioni 2.5 waliokolewa kule Misri na kupelekwa kwenye nchi ya Kanaani, lakini wengi wao waliangamizwa jangwani, isipokuwa Kalebu na Yoshua mwana wa Yefune na wale baadhi ambao walizaliwa kule njiani ndio waliweza kuingia kwenye nchi ya ahadi. Sasa sababu ambazo zilimfanya Kalebu na Yoshua waweze kuingia kwenye nchi ya ahadi ni hii, inatoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, lakini mtumishi wangu Kalebu, huyu anayesema ni Mungu, anasema, anamwambia Musa, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake. Kwa hiyo kumbe Kalebu alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote. Kumbe sababu nyingine, Kalebu alimwandama Mungu kwa moyo wote. Mungu anasema nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake watamiliki. Kwa hiyo kumbe sababu iliyomfanya Kalebu aingie nchi ya ahadi, alikuwa na roho nyingine, lakini alimwandama Mungu kwa moyo wote. Alilitii lile neno linalosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Yeye alilitii. Lakini kitu kingine, alikuwa na roho nyingine. Hiyo roho nyingine ni ipi? Hiyo roho nyingine ndio ikimuingiaga mtu anabadilishwa, anakuwa kiumbe kipya. Kwenye Agano Jipya tunajua tukishukiwa na Roho Mtakatifu tunabadilika, tunakuwa viumbe vipya. Kwa hiyo Kalebu alikuwa na Roho Mtakatifu. Tunajua kwa habari za Sauli, aliposhukiwa na Roho Mtakatifu akageuzwa akawa mtu mwingine. Kwa hiyo kitu ambacho kilimfanya Kalebu aweze kuingia nchi ya ahadi, alikuwa na roho nyingine, na hiyo roho nyingine ni Roho Mtakatifu. Kila mwenye Roho Mtakatifu ana assurance ya kuingia mbinguni, ana assurance ya kumiliki na kufikia hatima yake. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tafuta sana Roho Mtakatifu, hiyo ndo roho nyingine iliyokuwa ndani ya Kalebu. Tafuta sana moyo wa uaminifu mbele za Mungu. Hivyo ndo vitu vilivyomfanya Kalebu na Yoshua waweze kuingia kwenye nchi ya Kanaani, na wengine wakashindwa kuingia wakaangamizwa jangwani kwa sababu walikosa hiyo roho nyingine na moyo wa uelekevu mbele za Mungu. Yesu Kristo na akubariki sana. Mungu akutie nguvu, akuwezeshe, ingie roho nyingine ndani yako uweze kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Amen.